Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumia tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto, Mama Dylan, Mama Fantasy. Ameweza kuposti video hapa akiwa zake anakula bata na watoto wake. Mwanamke fulani ambaye huwa anajivunia mwenyewe kuzaa na watu ambao kidogo wanajiweza, Majizo, licha kuwa sasa hivi Hamisa huwezi kumuona yupo na Majizo kwa sababu Majizo sasa hivi ni mume wa mtu, wala huwezi kumuona yuko na Diamond Platnumz, licha kuwa Diamond hana mwanamke, lakini Hamisa hizo shobo ameshazipunguza sasa hivi, hana shobo tena na hawa wanaume. Kwa kazi yao ni kuwajibika. Mnajua mna watoto, inatakiwa wavae, inatakiwa wale, inatakiwa wasome, inatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo inapofika mfano kama sasa hivi, nahisi next week shule zitaanza kufunguliwa baadhi ya shule, lakini tarehe 17 naona ndio shule nyingi zitakuwa zinafunguliwa. Umeona? Kwa hiyo Hamisa anaamini kabisa, Hamisa yeye anakuwa anajua kwamba sasa hivi muda wa shule, watoto wanatakiwa waende shule, pesa inatakiwa watume kina Mondi, kina Majizo watume pesa za kwa ajili ya watoto wao, na mambo mengine yaendelee kama kawaida kama kawa. Anakula tu maisha na watoto wake, anakula bata na watoto wake. Maisha ndo haya, tunakuwa tuna enjoy. Mwaka 2022 tunaambiwa hakuna stress, haitaki kuwa na msongo wa mawazo, inabidi ujipe raha mwenyewe, uenjoy kabisa. Ukiona mambo yanaenda ovyo ovyo, basi piga chini hiyo issue ambayo inakupa stress, fanya kitu kingine ambacho kinakupa furaha wewe. Umeona? Sasa Hamisa akaweza kuposti video hiyo akiwa na watoto wake. Hem, tuiangalie kwanza hapo afu tuone watu wanasema nini akiwa zake huko anaenjoy. Sitakuwa ni Zanzibar hapa, maana anapenda sana kwenda Zanzibar Hamisa Mobetto. Kama tutaangalia video, unaona yuko happy na watoto wake, anaenjoy. Alafu akaja kusema shabiki wa Hamisa akasema kwamba mnaona binti yangu anaenjoy maisha jamani, mnamuona binti yangu anaenjoy maisha jamani, mnamuona huyo ndo Hamisa wewe. Alafu kaka emoji ya love. Asa kwamba mnamkamia we, mnamkamia mno, ila kashawaacha mbali sana. Mnajaribu kumkamia lakini kashawaacha mbali sana. Hapa hata mia mtumie hata hapa hata mtumie boda hampati ng'o hata siku moja. Nyie watoto wenu mnawapelekaga beach jamani, mnawapelekaga lakini au mnawapelekaga beach mavi na miguu kusho jamani. Aise, katukana sana hapa. Sisi tunafurahi, tunapita zetu kushoto. Wenye hasira endeleeni kuumia, hasira zitawaua bure, lakini sisi ni kwamba tuna enjoy Hamisa wetu. Haya, anatupa burudani. Hao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Wanakwambia nyie watoto wenu mnapeleka kula bata kama hivi, Au ndo mnaishiaga tu kwa kuwapeleka kwenye mabichi, bichi ambazo zina kinyesi, wanakuja kugua na wanaugua na miguu bure. Unasema kwamba usiseme nyie, mbona unajumlisha ambao hawapo, kwani ni wote wanamchukia Hamisa? Sio wote bwana, sijapenda kwa kweli hayo maneno yako, sijapenda. Wengine tunampenda Hamisa Mobetto, acha kutumia neno nyie, sema wanaomchukia Hamisa. Unasema kwamba kama haupo hii haikuhusu mkuu, kama sio adui yetu basi wewe ni bosi. Unasema kwamba hapo nimependa. Kama ni hivyo hapo nimependa. Unasema kwamba jamani, like Dulla Makabila jamani, nimemuona. Mtoto Hamisa wanamuitaga Dulla Makabila. Haya bana. Unasema kwamba yes, Misa anaupiga mwingi wala hana wasiwasi kabisa, hana wasiwasi na kujishobokesha tena kwa wanaume wa kijinga, yuko busy na kulea watoto wake, analea mwenyewe au anapewa pesa. Unajua sometimes wewe mnaongea kwa mnafikiria pia upande wa pili, hivi kweli Hamisa analea mwenyewe watoto au anapewa pesa na baba wa watoto ambao ni Mondi, Majizo, wanamtumia pesa kwa ajili ya matumizi, ndio inamfanya aonekane hivyo. Unasema kwamba hawamkuti hata wajambe moto. Yani Hamisa kashareva hapo kitambo sana, kashawaacha. Unasema kwamba yes, Misa anaopiga mwingi. Misa anaopiga mwingi sana. Yeye na mtoto wake wanaenjoy maisha. Yani ni raha tu, burudani, raha na burudani juu ya burudani, ni raha juu ya raha, raha juu ya raha. Raha nasikia mie.
Laha jamani, nasikia mie. Huyu anasema kwamba Dulva jamani, Dulvani amekuwa sasa hivi. Anasema kwamba kamekuwa sasa hivi katoto ketu kwanza kanamzidi mpaka dada yake, kamekuwa sana. Ka D Dylan au ka Abdul, kwa sababu kaliitwa jina la Mzee Abdul, kama mjukuu wa Mzee Abdul kweli. Wanasema kwamba huyo mtoto ni Mondi kabisa, yani jamaa walimwengu wamwache anavyotembea kama Mondi kabisa, kafanana naye hadi sio poa. Unasema kweli kabisa anatembea kama Mondi jamani, mtoto huyu ni mzuri nakapenda sana ise to handsome ka handsome. Unasema kwamba yani kanavyotembea sasa utafikiri Mondi kabisa, yani mtoto anavyotembea mimi ndo nanimaliza kabisa. Unasema kwamba una hasira na wewe, watoto wako wamekula DP hawana hata afya huruma jamani, yani una akili za kijinga. Naona hapa wanatukana na bishana. Huyu anasema kwamba katoto kameshakuwa katoto makini sana, superstar Dylan Ngwambarangu, wewe ndo mtoto pekee star unayekuja kuwafunika mastaa wengine wote watoto wa mastaa wote ambao wanakuja. Dylan ndo atakuja kuwafunika. Mimi nakuwa nasema kwamba tunakuja kupata kizazi ambacho kitakuwa ni cha watoto mastaa tu. Achana na baba zao mama zao ambao ustaa wamewatafuta wenyewe. Sasa kuna watoto ambao wamezaliwa watoto wa mastaa, ustaa tayari wameshaukuta, wameshatengenezewa, yani wenyewe ni mastaa moja kwa moja. Kwa hiyo tunategemea kuja kupata watoto ambao ni wa mastaa wengi sana, watakuwa na bishana wenyewe kwa wenyewe kule. Mimi babangu ndo star zaidi, mamangu ndo star zaidi, mamangu ni nani nani, unaona zile. Unasema kwamba kamekuwa ka Dylan jamani, na Fancy amezidiwa mpaka urefu. Yaani Fancy anaonekana mfupi kwa Dylan. Dylan amekuwa kwa kasi sana. Ongera sana Misha wetu kwa kutulelea katoto ketu kazuri. Unasema binti yangu nakupenda mpaka nakupenda tena. Binti yangu nakupenda mpaka nakupenda tena. Wewe ni mzuri, ni mzuri sana, umebarikiwa sana Amisha wewe. Wewe anasema kwamba haka katoto ni karembo, haka katoto ni karembo mpaka sio poa. Of course ka Dylan Dylan na Nila na huyu mwenzake Fancy mtoto wa Majizo, wote ni wamzaliwa na watu ambao kidogo muonekano upo. Hamisa muonekano upo, Majizo, Mondi hivyo, ndio maana watoto pia wametoka wako fresh, wanavutia kuwatazama. Huyu anasema kwamba Hamisa wangu miaka 100 nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu, watake wasitake, wewe ndo kila kitu. Huyu anasema kwamba mambo ni moto, sisi yetu ni macho, wenye roho mbaya, wenye chuki wachukie, wajiue ikiwezekana, lakini wewe Hamisa ndo kiboko yao. Wenye chuki wachukie, wakiwezekana wajiue, lakini wewe Hamisa ni kiboko yao. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Hamisa Mobetto, mashabiki zake. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza umeacha channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata video zote ambazo tunapita nazo daily.